Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Kuna kijivideo chake bwana hapa kimeweza kupostiwa akiwa anafanyiwa hapa makeup na nini. Huyu akaja akasema kwa nini Zuchu jamani waga anajikaza hivyo shingo, lakini anasema kwamba lakini siku hizi jamani ni kazuri kweli kweli. Anasema kwamba kiboko ya wakata shombo mjini. Haya bwana. Yeye akaja akasema kila siku anahangaika na mabegi tu kichwani. Sema kwa nini shingo yake isikaze nayo. So hapa anasema eti Zuchu kila siku anahangaika na mabegi kichwani, kwa nini shingo yake isikaze jamani? Yeye akaja akasema kwamba mshenzi kweli wewe. Yeye akaja akasema kwamba du, alhamdulillah. Kwa sababu kwamba tena mpaka begi la taia akaondoka nalo. Yeye akaja akasema asante kwa kunichekesha wakati nipo na wageni, acha nimecheka kama chizi. Yakaja akasema bado hujasema, yani Zuchu ni mzuri sana, mashallah, she is so natural. Kwa sababu kwamba mzuri kama wewe mashallah, Zuchu yupi mzuri hapo labda? Kwa sababu kwamba natural gani tena wakati hapo anapodolewa. Yakaja akasema kwamba wanawake mnapenda uongo kweli. Kwa sababu kwamba kuna muda anafanana na emoji. Yakaja akasema begi oye. Kwa sababu kwamba shemeji yetu haujui. Kwa sababu kwamba Zuchu ni kiboko ya timu Uturuki wote mjini. Nyo anasema kwamba mnapiga vita mnachoka wenyewe. Zuchu ni komando. Kwa sababu kwamba Zuchu kafanana kweli na baba yake, angefanana na mama yake angeringa mno. Cheki mama yake akipodolewa anavyokuwa mrembo. Yakasema kwamba anakaza au ndivyo alivyo, kakomaa mpaka shingo. Kwa sababu kwamba huyo sio hata mzuri hata kidogo, anashindwa hata na demu wangu shu. Kembamba sijui Simba anakashika vipi. Yakasema kwamba yani utadhani amevaa mfupa. Sasa kwamba ndio maana Posha alijisemea mwenyewe kucha kalio la, kwamba kuanzia nywele mpaka kucha ni kalio lake la kushoto. Anasema kwamba na sidhani kama litaisha. Maana anakaza shingo huyu binti roho. Akaja akasema kwamba shingo inakakamaa kwa kuwaza matukio. Akasema kwamba Zuchu ni mzuri halafu ni mpole mwenyewe. Akasema kwamba anakaza ili tuone hivyo vishimo. Akaja sasa kwamba kufanywa pundo nadhani mchezo. Amekonda kwa siku mbili hizi, asubirie dawa imwingie. Pole pole arudi. Sara alisema anajipa stress bure. Kwa sababu kwamba shingo imetumbukia hatari. Hapo unaweza weka maji sabuni na kwenda kuoga. Akasema kwamba shingo ya upanga hiyo inaitwa. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Hasa kwamba anapumu. Anapumu ndio maana yuko hivyo. Kwa sababu kwamba hiyo mishipa ya shingo unaitoaje jamani? Akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba haujui. Kwa sababu kwamba ni mzuri, lakini kwa sababu kwamba ni kwa sababu kaenda kaegemea na anajirekodi. Akaja akasema kwamba amekomaa kweli kwa wivu. Kwa sababu kwamba kwani huyu Zuchu aliwakoseaga nini? Au ni kwa sababu ya kuwa na Diamond? Akaja akasema kwamba mwacheni jamani. Akasema kwamba shingo kwa nini imekakamaa? Kwa sababu kwamba anakazaga shingo hapo yupo kwa ajili ya kusutana na waja. Kwani ya walimwengu huu muda wote yupo kwa shari, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba mishipa ya shingo imesimama kwa kila siku kubeba mabegi. Yakaja akasema sio kizuri bwana. Kama unakiona kidogo wakati mtu na miaka sijui maana gani wewe. Kwa sababu kwamba basi mpumzisheni, ana changamoto ya adhabu ya wimbo wake, na hii sasa ya kubeba mabegi ndo lazima aishe kabisa konde. Kwa sababu kwamba unajua kila jambo halikosi mwisho. Hapa Mondi kakoma kama kuchezea na kujaribu wanawake kwa Zuchu ni kiboko. Kwa sababu kwamba kwani shingo ya mke wa Diamond Platnumz wage na shida gani jamani mpaka mishipa ya pua inasimamaga? Kwa sababu kwamba wakati yupo mdogo hakuchoma sindano ya pepo punda. Ndio maana shingo imekaza hivyo, sio kosa lake, Wazanzibari hawanaga chanjo. Akaeleza kwamba nina mashaka huyu alivunjikaga shingo akawekewa vyuma, maana ushingo umekaza kama Huyu akaja akasema pia kwamba anakaza shingo, msimkabe waja, maana amchelewi nyie kumpiga roba. Huyu akaja akasema kwamba yani utadhani kamevaa mifupa. Huyu akaja akasema mashallah Zuchu, wewe ni mzuri sana. Huyu akaja akasema vita imeisha kwani sijapenda. Huyu akaja akasema katafute vita na wewe kama ni raha. Huyu akaja akasema pia kwamba beautiful Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba ila vilandage wenye posti akimreply mtu wake nyie mnaruka humo humo kucomment. Anasema kwamba ila vilandage wenye posti. Okay, anasema kwamba ila vilandage mwenye posti akimreply mtu wake na nyie mnaruka humo humo kuanza kucomment. Okay. Huyu akaja akasema Juliet. Huyu akaja akasema pia kwamba by the way huyu ni Mobeto to the top, watu wanaisije kuwa ni Hamisa Mobeto. So hapa amekuja na kusema Juliet. Huyu akaja akasema pia kwamba where is Romeo? Huyu akaja akasema pia kwamba huyo Mobeto wenu kaeni kwa kutulia. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kalio moja la poshi mwili mzima wa Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba mtu hana hata nyota unakuja kumlinganisha na Zuchu. Huyu akaja akasema huyo Posh Queen wenu kwanza hajui hata kujitawaza, hasa kwamba anatembea na janaba tangu avunje ungo. Huyu akaja akasema tena la kushoto, kwa sasa kwamba kalio la plastiki njoo ndo unaongelea. Hasa kwamba anasemaje, likisogelewa jua linayayuka. Sijui hapa na maana gani. Kwa sasa kwamba hivi Zuchu umeolewa? Akaja akasema we naye kila sehemu kimbelembele tu mpaka unaboa. Lione komwe lako, cheza na kwamba kama mcheza ex wa India. Akaja akasema pia kwamba limbea hili dem kweli yani. Sasa kwamba kila sehemu lina comment eti Zuchu umeolewa.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.